Loweka jina la mpenzi wako au mume wako, hasa hasa mume au mke, ili akupende sana, akufurahie. Nilipigiwa simu moja kutoka Ulaya na bahati nzuri ushuhuda huu nimeushare kwenye community pale, kwenye ushuhuda watu wanazonipa, nimeushare pale. Huyu dada alikuwa ameolewa na mzungu na mzungu alimtoa hapa Tanzania akampeleka mpaka Ulaya. Kufika Ulaya, yule mzungu akaingiwa tamaa nyingine tena ya kuoa mwanamke mwingine Msudani. Unaona? Sasa huyu dada roho ikawa inamuuma sana. Yuko kule nchi ya watu, ametolewa Afrika, halafu mwanamume unaishi naye nyumba moja na bado anakuambia mimi sijisikii kukuoa tena wewe, na utaamua mwenyewe utakachotaka. Ila bahati nzuri yule dada wakati anakaa pale Ulaya alitafuta kazi, akawa amepata kazi, akawa anafanya kazi pale. Baadaye yule mzungu akaondoka kabisa nyumbani. Yule dada aliumia sana, alikuwa akilia sana. Siku moja akaniona katika YouTube hizi video nazorusha hizi remedy, akanipigia simu analia, akaniambia mpenzi wangu kanitoa Afrika kaja kunitelekeza hapa Ulaya. Nikamwambia ni wala usiwe na wasiwasi, atakurudisha. Nikamwambia yule amechezewa mchezo, atakurudisha. Yule dada aliendelea kulia. Nikamwambia hakuna kitu chenye nguvu hapa duniani kama mkojo wako mwenyewe. Tabia yoyote mbovu, mtu yoyote unaweza ukambadilisha kwa kutumia mkojo wako. Yule dada akafanya remedy wiki ya kwanza hakufanikiwa, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne akakata tamaa. Wiki ya tano, wiki ya sita, yule mzungu akamtafuta. Akamwambia mpenzi wangu, sijui ni kitu gani kilinipitia, nimeamua kugairi kumwoa yule mwanamke, kwa ninarudi kwako tena. Na nachoshukuru ni kwamba yule mzungu amerudi kwa mapenzi makubwa sana, na tayari wanajiandaa kuja Afrika kufunga ndoa na kujitambulisha upande wa huyu mwanamke. Kwa hiyo nimeona ni share hii remedy, na kuna message nimetuma kule kwenye YouTube pale kwenye community, shuhuda pale. Kwa hiyo hiyo ndio nguvu ya kutumia mkojo wako. Hebu jifunze kutumia mkojo wako kumdhibiti mke wako. Unajua mtu ukishaishi naye zaidi ya miezi mitatu, mshakuwa mume na mke, mshakuwa mwili mmoja, kuna nguvu fulani ambayo kila mmoja imemuingia mwenzake. Na ndio maana ukiona watu wameishi miaka mingi, inafikia hatua ile nguvu inawabadilisha, wanafanana. Ukimwona huyu, mbona huyu anafanana na mke wake? Huyu mbona anafanana na mume wake? Hata watoto wakizaliwa pale kuna nguvu fulani, damu inakuwa imeungana. Unaweza kumwangalia mtoto ukasema huyu mbona anafanana na mama yake? Lakini ukimwangalia babake, huyu mbona yuko upande wa baba? Ile ni nguvu kubwa iliyoko ndani ya damu, wanakuwa wameungana mpaka imefikia hatua ya kufanana. Kwa hiyo nitafundisha jinsi ya kutumia mkojo wako kuweza kumdhibiti bwana wako. Nitafundisha remedy mbili hapa katika hii video. Remedy ya kwanza, utachukua mkojo wako alfajiri. Sionyeshi sana hapa kwa vitendo kwa sababu niko safarini. Utachukua mkojo wako alfajiri saa 10. Halafu chukua kipande cha karatasi kidogo tu kama hiki. Kipande kidogo tu. Andika majina ya mtu uliyemkusudia, mke wako, mume wako. Remedy hizi ni nzuri kwa mtu ambaye ni mume wako au mke wako. Usimfanyie mtu wa nje au mume wa mtu au mke wa mtu, utaharibu ndoa ya watu. Andika majina yake, chukua mkojo wako alfajiri, na ni vizuri zaidi utumie glasi mpya. Weka kwenye glasi mpya isiyokuwa na maandishi yoyote, iwe plain nyeupe kama ninazofundishia. Weka jina la yule mtu uliyemkusudia, halafu nuia. Nuia. Inapendeza zaidi ukinuia saa 6 au saa 9 usiku, au usiku hapo hapo unapomaliza kukojoa. Fanya pale pale alfajiri ili mkojo usije ukapungua nguvu. Basi utanuia, wewe mpenzi wangu au mume wangu au mke wangu, nataka unipende kuliko wanawake wote, unipende kuliko wanaume wote, unipende kama malkia, unipende kama mfalme, usisikilize mwanamke yeyote, usisikilize mwanaume yeyote. Nuia, ongea maneno ambayo ni romantic. Halafu utatikisa hiyo glasi kwa muda wa siku 3, huku unakuwa unasali unasali. Baada ya siku 3 toa ile karatasi, ianike juani ikauke. Ikishakauka itwange, ponda ponda mpaka iwe unga kabisa, ponda ponda. Ya karatasi ni ubao. Kwa ukiponda, ikikauka ukiponda ponda inakuwa kama unga. Halafu chukua ule unga, changanya kwenye mafuta yako ya kujipaka ama lotion yako unayojipaka mwili mzima. Halafu subiria nguvu za universe, kwa sababu tayari umeshatamka. Mwenyezi Mungu amesikia, Mungu ataamrisha universe ikupe haja moyo wako. Inachukua wiki Siku 7 mpaka wiki 6 mtu anarudi kawaida. Na pendelea sana kutumia chumvi ya mawe kwa ajili ya kuoga, kuondoa mikosi na kunyunyizia nyumbani na ndani. Kazi ya chumvi ni kuleta amani. Mtu anaweza kaja huko na hasira zake, lakini akikutana na nguvu ya chumvi, upendo unarudi. Anakuwa hakuchukii tena, hakujibu vibaya. Kwa remedy ya pili ni unafanya hivyo hivyo, unachukua mkojo wako, roweka jina la yule mtu kwenye mkojo wako, alafu unatikisa kwa muda wa siku 7. Siku ya 8 unamwaga ule mkojo kwenye mti au maua yaliyostawi. Lakini hebu jaribu hii ya kwanza niliyofundisha. Unachukua ile karatasi baada ya kuwa umemloweka kwa siku 3, ianike ikauke, twanga ile karatasi, changanya kwenye mafuta yako ya kujipaka. Utaona nguvu kubwa sana za ulimwengu. Utaona mafanikio makubwa sana. Unajua hakuna kitu duniani ambacho kinaumiza moyo kama mapenzi, kama ndoa kuvurugika. Ni vitu ambavyo wakati unajua shetani alivunja ndoa toka katika bustani ya Eden. Unakuta kama mjaoana mnaishi kwa amani, mnapenda. Mkishaoana tu mmetangaza vita na shetani. Kwa lazima ujifunze sana kutumia remedy, kutumia kinga kulinda ndoa yako kwa kutumia vitu vya asili. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wakati mwingine nakuwa niko mitaani, naandaa dawa, nasafiri, nafanya hivi, naenda kuona wagonjwa. Kwa hiyo ukiona sipatikani sana, tuma message, nitaziona, nitazijibu. Nikikaa nikitulia wanajibu, ama upige simu, ama naweza nikakupa muda fulani kwamba nipigie muda fulani nitakuwa nimetulia. Unaona? Na tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara, tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume, tunazo dawa kwa ajili ya vidonda vya tumbo, na tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, fibroids, matatizo yote ya kizazi. Tunazo dawa kwa ajili ya UTI sugu, PID sugu, magonjwa sugu ya zinaa. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama vinavyoota ndani ya jicho, kwa jicho leupe kuelekea jicho jeusi. Tunazo dawa kwa ajili ya meno na magonjwa ya kinywa. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, njia za hewa, vikohozi sugu, pneumonia, asthma, pumu na kutibu kwa wiki 3, pneumonia na kutibu kwa wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali, figo hatua ya kwanza, ini hatua ya kwanza, kansa hatua ya kwanza. Naitwa Tabibu Lois, unaweza na tunatuma kote Ulaya, tunatuma kwa DHL, nje ya Afrika namaanisha, tunatuma kwa DHL. Nchi jirani kama Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, tunatuma kwa basi. Ukubali tu kulipia gharama za usafiri. Gharama za usafiri ni kubwa kwa sababu mpaka niagize mtu aende boda, kwa mfano kama Burundi lazima aende boda ya Kabanga, Ngara. Halafu ama aende Kigoma, kuna mabasi ya kwenda Burundi pale. Rwanda, nchi kama Rwanda lazima hizo niende hii barabara kwenda Nyakanazi ama niende Kampala. Kwa hiyo kidogo gharama za usafiri zinakuwa ziko juu kidogo, watu naongeza kama dola 25 kwa ajili ya usafiri, dola 25. Na unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Amini nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Amini mkojo wako. Amini mkojo unaweza kukutendea miujiza. Amini unaweza ukazima kesi kwa kutumia mkojo wako. Unaweza ukasambaratisha watu kwa kutumia mkojo wako. Unaweza ukafanya watoto wako wakutii na wakuheshimu kwa kutumia mkojo wako. Kwa hiyo hicho ni kisima cha kilichoko ndani ya mwili wako. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, Mithali sura ya 5 mstari wa 15, inasema kila mtu na atumie maji ya kisima chake mwenyewe. Kisima inamaanisha hivi, ikitokea labda sasa kila mtu achimbe kisima, si dunia nzima itajaa mashimo. Kisima ni maji yanayotoka ndani ya mwili wako. Maji yanayotoka ndani ya mwili wako ni mkojo wako mwenyewe. Mkojo una miujiza mikubwa sana, mpendwa mtazamaji. Wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085.
Naitwa Tabibu Royce. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare, kusubscribe. Nashukuru sana kwa kunitazama kwa hizi dakika 10. Bye.